Ni taarifa ya kuangalia kama hakuna dawa ingine Afrika. Sisi tunaaminia sana majani. Sasa tulipenda kujua eske wataalamu wanaweza turuhusu tutumikishe majani yetu ku mitishamba juu tunajua inatutunza tangia zamani. Inafaa kuchungana tu na dawa ya wazungu ama la?
Kilio cha wengi ni dawa, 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 dawa. Haya, Dr. Minja, swali lako hilo.
Hapana, nadhani tumeligusia hapo awali. Again, endapo hiyo mitishamba ni salama na inaweza kupunguza dalili, ni sawa watu kuitumia, lakini ni muhimu sana wasikilizaji na watazamaji waelewe kwamba hiyo mitishamba sio tiba kamili ya ugonjwa na haitakuzuia wewe kupelekea kupata yale makali kabisa ya kukufanya kwamba unashindwa kupumua na unahitaji huduma ya kitabibu. Kwa hiyo ni muhimu, watu mara nyingi wanasikia ni mitishamba au huduma ya hospitali, na cha msingi sana ni kujua kama endapo wewe unaanza kupata shida ya kupumua, cha msingi sana ni kuwasiliana na vituo vya afya ili pengine upate huduma ya kiafya ambayo ni pamoja na kusaidiwa kuongezewa hewa ya oxygen ambayo ndio tiba ambayo ipo, kwa sababu huu ugonjwa kwa kiasi kikubwa watu wanapata mauti kwa kushindwa kupumua ama kupata tabu kupumua. Sasa wewe ukienda kutumia mitishamba wakati dawa yake ni oxygen, sidhani kama utapona ama utakuwa salama. Lakini endapo una maumivu ya mwili, endapo unakohoa lakini unapumua vizuri na hauna shida ya kupumua, basi ni sawa utumie mitishamba ambayo labda umeshaizoea, pamoja kama tulivyosema ni tangawizi, ni limao, ni asali, ni sawa katika kupunguza makali. Lakini mtu yoyote asije akajitoa ufahamu kwamba yeye ametumia mitishamba and kwa sababu hiyo ana kinga ama kwa sababu hiyo hana haja ya kutumia zile kinga za msingi ambazo ni pamoja na kuosha mikono, kuvaa barakoa na kuzuia kuingia katika mikusanyiko isiyokuwa na lazima.